Cha Maasai Mara katika kaunti ya Narok wamekamatwa kwa madai ya kupanga kufanya maandamano kuhusiana na kifo cha mwenzao mmoja aliyeaga dunia kwenye ajali barabarani jana usiku. Marehemu ambaye ni mwanafunzi wa umri wa miaka 18 anasemekana kuaga dunia papo hapo baada ya kuanguka kutoka kwa pikipiki karibu na uwanja wa William Ole Ntimama mjini Narok. Hata hivyo, wanafunzi hao wanasema kuwa maandamano yao yalikuwa yawe ya amani na yalinuiwa kuwakumbusha wenye magari tu kwamba wawe waangalifu wanapotumia barabara.
Mpango wa baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara katika kaunti ya Narok kutoa malalamishi yao kwa waendeshaji magari na bodaboda kufuatia kifo cha mwenzao ulitibuka baada ya maafisa wa polisi kutawanya umati huo kwa kutumia gesi ya kutoa machozi. Wanafunzi hao waliokuwa wamekasirishwa na kifo cha mwanafunzi huyo wa umri wa miaka 18 aliyeanguka kutoka kwa pikipiki na kuaga dunia papo hapo jana usiku mjini Narok, wanasema walikuwa wamepanga maandamano hayo ya amani mjini Narok kudhihirisha umoja wao na mwenzao aliyeaga dunia.
We stand with our own by Faith Chelagat, who was injured, who was killed yesterday by the motorist and the driver of the lorry. So we condemn that with the strongest term possible.
It is a peaceful demonstration to stand with one of us. We are mourning one of us.
Comrades, Ria.
Wanafunzi wengi wanasemekana kutumia huduma za bodaboda kusafiri hadi kwenye taasisi hiyo.
She was yesterday got an accident through reckless driving. And we want to send this message to the boda boda riders. We are saying we want they stop reckless driving because actually they are earning something because we are here.
Wanafunzi watano wamekamatwa, miongoni mwao rais wa chama cha wanafunzi Humphrey Omolo na katibu mkuu Davis Wekesa. Na katika kaunti ya Isiolo, mvulana wa umri wa miaka 13 aliyetekwa nyara juma moja lililopita alipokuwa akilisha mbuzi wa babake katika eneo la Duse amepatikana akiwa ameaga dunia. Mwili wa mvulana huyo ulipatikana ukiwa umetupwa katika eneo la Escort kwenye mpaka baina ya kaunti za Isiolo na Garissa.
Garissa County ichunguzwe kabisa, kwa sababu hawa watu wakipigana, wafugaji huwa tunapigana kwa silaha zile ndogo ndogo za zingine rungu na bunduki hizi za haramu, lakini yale tumekuja kuyashuhudia juzi wakati vita ilitokea hapa ya grazing land, hao watu walikuwa wanatumia bomu.
Mvulana huyo alikuwa anasubiri kujiunga na kidato cha kwanza baada ya kuibuka mwanafunzi wa pili bora zaidi katika shule ya msingi ya Duse katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka 2020.
A boy who was looking, alikuwa na matarajio kwa maisha yake. He performed very well in KCPE and is prepared kuelekea na masomo yake aingie secondary na aendelee university.
Sisi tunataka usaidizi kutoka Uhuru Kenyatta, tusaidiwe. Shule yetu sasa inataka kufungwa, watoto hawaendi, na pia hawa sio wa Somali, ni Al-Shabaab ndio wanakaa escort, wanatunyanyasa.